Tuko kanisani Morogoro Baptisti na hapa niko na mtumishi wa Mungu. Naomba nimpe nafasi ajitambulishe majina yake na atuambie nafasi yake hapa kanisani ni ipi. Karibu mtumishi.
Asante sana, karibuni sana Morogoro Baptist. Kwa majina naitwa Mzee Kiongozi Mr. Hulka Mwalende. Ninahudumu kama kiongozi wa kanisa la Morogoro Baptist. Ninashukuru sana kwa ujio wenu. Ninaamini kazi ya Mungu kwa kuwepo kwenu itasonga mbele na hatimaye watu mbalimbali mahali mbalimbali wataweza kujua nini kusudi la Mungu katika kazi yake ambayo tunaendelea kupambana naye katika kuhakikisha watu wa Mungu wanabarikiwa, wanabadilika na kuenenda katika maisha yale ambayo Kristo anataka tuishi.
Asante sana. Mtumishi, naomba kwa ufupi kabisa uwaambie watazamaji wetu ni huduma zipi hasa zinapatikana hapa kwenye kanisa lenu. Nini hasa kinafanyika kwenye hili kanisa la Morogoro Baptisti? Karibu.
Asante sana. Tunazo huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika kanisa letu. Kwanza tuna kitengo cha akina mama. Kazi kubwa ambayo akina mama wanafanya ni kwa ajili ya kulea watoto. Tunajua mama ndiye mlezi, bila kudanganya, bila kufanya nini, mama muda wote yupo na mtoto. Kwa hiyo tumeweka kitengo hicho maalum kwa ajili ya kina mama ili waweze kulea watoto ambao baadaye ndio watakao kuwa taifa jema ambalo wataitendea mema nchi yao ya Tanzania. Na vile vile tunacho kitengo cha umoja wa vijana. Vijana mara nyingi ndio ambao wanabadilika na kuharibika kwa kudanganywa na mambo mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo tunacho hicho kitengo ambacho kipo maalum kwa ajili ya kuelimisha vijana namna ya jinsi yaweze kukua katika maisha ya Kikristo. Hususan wanapofikia katika kipindi cha kuoa, vijana tunawapa malezi ya jinsi gani aweze kupata mchumba ambaye atakuwa ndiye chaguo lake kulingana na maadili ya Kikristo. Maana wengi vijana wamekuwa wamebadilika, badala ya kuoa kwa kufuata misingi ile ya Kikristo, wanaoana bila kufuata taratibu. Sisi huo utaratibu tunao katika kanisa letu, ndicho kitengo mahususi kwa ajili ya vijana kuwalea. Tunawafundisha, tunawaelimisha na kuwapa miongozo mbalimbali ya kikanisa, tukitoa mfano kabisa wa Yesu Kristo, maana alituagiza kwamba kama unaona kabisa huwezi kuishi kama mimi ninavyoishi, unapaswa kuoa. Kwa hiyo tunawapa hiyo misingi na kuwaelimisha. Vivyo hivyo tuna vitengo mbalimbali kama kwaya, ambazo kazi ya kwaya ni kuhubiri. Kazi ya mtumishi wa Mungu kama mimi ninahubiri, lakini kuhubiri kwangu peke yangu hakutoshi, na mara nyingi watu wamekuwa wakivutwa na mambo mbalimbali yale ya burudani. Kwa hiyo kitengo cha kwaya katika kanisa tunazo kwaya tatu. Kwaya ya kwanza ni kwaya ya Inuka. Tunaita Inuka kwa sababu inajumuisha watoto wadogo ambao wanakuwa ndani ya kanisa. Wakiinuka make wataweza kuwa vijana baadaye. Ndicho kitengo ambacho tumewapa hiyo kwaya ya Inuka waweze kuburudisha na kuimarisha watoto wengine waweze kuvutika kwa Kristo. Tunayo kwaya nyingine inaitwa kwaya ya Imani. Kwaya ya Imani imejumuisha akina mama na akina baba. Tunajua kabisa akina mama ndiyo nguzo ya kanisa. Tumewapa neno imani ili waweze kuendeleza imani ile ambayo Kristo alituachia tuenende nayo. Wanafanya hiyo kazi vizuri, na katika uimbaji wanaendelea kuimarisha kanisa. Vile vile tunayo kwaya ambayo inaitwa Tumsifu. Tumsifu kwaya ilianzishwa kwa lengo mahususi ili kuweza kumtukuza Yesu Kristo. Kazi hiyo imefanyika vema na hii kwaya ya Tumsifu wamefanya kazi iliyo njema. Imefika mahali vijana wengi wameweza kujiunga na kwaya na kanisa kutokana na jinsi sifa zile ambazo wanazieneza kwa watu wengine.
Nje ya hizo huduma zingine, tunafanya kazi ya maombi. Tunaombea watu mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali, wenye shida mbalimbali, wale wengine ambao wana tatizo kwenye ndoa zao. Kazi yetu ni kuomba ili Mungu aweze kusimama, kwa sababu shetani amejiinua katika ndoa nyingi sana. Sasa hivi ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu watu wamekosa malezi. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kuombea ili ndoa ziweze kubadilika na hatimaye utukufu wa Bwana uweze kuendelea. Na hiyo inafanyika ili watu wa Mungu waweze kufanya kazi ya Mungu vile inavyotakikana. Akiwa na mgogoro katika ndoa hawezi kufanya kazi ya Mungu. Anaweza kuja kanisani, ni picha tu mnaiona kwamba huyu mtu yupo kanisani, lakini mawazo ambayo yapo ndani ya familia, kuna misukosuko kwa watoto, kuna misukosuko kwa baba na mama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwake kuweza kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo kwa ajili ya maombezi ili kuziimarisha familia zetu na kuzikabidhi kwa Bwana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Katika Jumapili ya leo hapa Baptisti, watazamaji wa KCL TV watarajie nini kwenye ibada ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli ni njema, ni yenye baraka tele, na mahubiri makubwa ambayo leo tunaenda kuyafanya na kuyatoa kwa ajili ya wateule wa Mungu ni kuhusiana na doa katika maisha ya binadamu. Doa katika maisha ya binadamu ni nini? Tukiangalia katika hali halisi, nguo unakuta imetengenezwa vizuri, lakini inapokuwa na doa, sio kusudi la kiwanda. Kusudi la kiwanda ni ile nguo iendelee kuwa na rangi ile ambayo imetengenezwa. Na vivyo hivyo leo tunatarajia Wakristo katika kazi ya Mungu, katika kazi ya utume, kusiwe na madoa katika kanisa. Doa kubwa katika kanisa la leo, tukija katika kanisa, kuna watu ambao wamebadilika, badala ya kumtumikia Mungu wameanza kufanya mengine. Tunategemea wale ambao ni watumishi wa Mungu wakiwa huko katika taasisi za serikali wawe ni mfano. Kwa
Mpenzi mtazamaji wa KCL TV the online channel, nadhani umemsikia mtumishi wa Mungu akikwambia nini utarajie kwenye ibada ya leo. Hivyo mimi sina budi kukukaribisha uungane nami kwenye ibada nzuri kabisa hapa Morogoro Baptist. Karibu sana.
Wewe mwenye mahitaji na shukrani, kama una jambo unataka kumwambia Mungu katika maisha yako, au kuna jambo gani Mungu amelifanya unataka kumshukuru Mungu, ni nafasi yako, unaweza kusema, kisha watumishi wa Mungu wataenda kuomba pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli, lakini vilio vyao Mungu akawa anavisikia. Musa wakati anafariki, Bwana akasema nitaleta mtu mwingine, naye atawafikisha nchi ya ahadi, atawafikisha nchi ya ahadi. Hata kama hamtofikiri kwa nguvu zenu, lakini nguvu zangu zitawafikisha. Wewe Bwana ni haleluya, wewe Bwana wastahili Bwana. Wastahili mwambie. Wastahili, kwa sauti ya upole mwambie. Mwambie tena wastahili. Wastahili.
Ni Jumapili nyingine njema ambapo tunakwenda kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu siku ya leo tunakwenda kulipata kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Tutaangalia mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Na kichwa cha mahubiri yetu kinasema doa katika maisha ya mwanadamu. Nitaenda kusoma kama maandiko yalivyoandikwa. Nasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo, wamegeukia maneno ya ubatili. Wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wanenayo kwa uthabiti. Bwana Yesu asifiwe. Nguo inakuwa na rangi ambazo zimekusudiwa na kiwanda, lakini doa linapoingia kwenye nguo linakuwa limeharibu sura na lengo la mtengenezaji wa ile nguo. Tumemwona Mtume Paulo katika kazi yake akiwa anatembea na kuondoka katika nchi ile kwenda Makedonia, alimwagiza Timotheo ambaye alikuwa ni mwanaye, akamwambia, mwanangu Timotheo, katika nchi ya Efeso mimi ninaondoka, ninakuacha wewe huko, ninakuomba ukafanye mambo yafuatayo. Akamwagiza aachane na elimu nyingine zozote ambazo watu wa eneo lile Walikuwa wakiyafanya. Watu wa Makedonia, watu wa Efeso, enzi hizo walikuwa wamejikita katika mambo ya uharibifu, wakipingana na kazi ya Kristo. Watu wa Efeso walikuwa wanapenda kufanya mambo ambayo wanayahitaji yao kwa matakwa yao na si kwa matakwa ya Kristo. Watu wa Efeso walikuwa wameachana kabisa na upendo wa Kristo. Ndiyo maana Mtume Paulo akiondoka anamwagiza mwanaye Timotheo kwamba mwanangu, ninakuacha katika nchi hii ya Efeso, ninakuomba hakikisha unawafundisha watu wangu yale ambayo Kristo alituagiza kuyafanya. Kwanza alimwambia, ninakuomba, ninakuomba, achana na imani ambazo zinakwenda tofauti na yale maagizo ya Kristo. Alimwagiza akamwambia, ninakuomba mwanangu Timotheo, ukiwa katika nchi hiyo ya Efeso, ninakuomba sana ukadumishe upendo, na si upendo tu, bali ule upendo unaotoka katika moyo. Inawezekana kukawa na upendo ambao si wa kutoka moyoni, bali huwa ni upendo ambao ni safi na thabiti katika maisha ya wanadamu. Ndugu zangu, siku ya leo nami ninakuja kwako nikiamini ya kwamba wewe ni Mkristo thabiti ambaye unamjua Kristo. Unaamini ya kwamba Kristo alikufa, akazikwa na kufufuka kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Inawezekana katika jamii unayoishi unategemewa sana, katika taasisi unayofanya kazi unategemewa sana, lakini matokeo yake wewe ambaye tunakutegemea kama kanisa, taifa linakutegemea ukalete mabadiliko katika jamii unayoishi, umegeuka kuwa doa katika taasisi unayofanya kazi. Wewe ni daktari, badala ya kutibu wagonjwa kwa moyo unaotoka ndani, moyo thabiti kama maadili ya kazi ambayo umeajiriwa kwayo, unaamua kuwa tofauti na maadili yako. Matokeo yake unaanza kupokea rushwa, unaanza kukashifu wagonjwa. Mgonjwa amekuja kwako ili apone, lakini wewe ambaye tunakutegemea kama kanisa, taifa linakutegemea kwamba wewe umeajiriwa mahali pale ukafanye kazi ya Kristo, kazi ya Mungu, kazi ya serikali, umegeuka, umekuwa mtumishi wa shetani, umekuwa wakala wa shetani, umefanya kazi ambazo haziendani na maadili ya kazi yako. Nakuja kwako wewe mtumishi wa Kristo, nikiwemo pamoja na mimi. Watumishi wengine tumegeuka, badala ya kufanya kazi ya kuhubiri Injili, badala ya kufanya kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, tumegeuka, tumekuwa miiba, tumekuwa wanyama. Badala ya watoto na watu wa kanisa kukimbilia kwa ajili, tumegeuka. Leo hii nakuletea ujumbe huu. Hilo ni doa katika taasisi uliyopo. Hilo ni doa katika kazi ya Mungu unayoifanya. Ninakuomba kuanzia sasa, geuka, mgeukie Yesu Kristo. Ishi maisha ambayo Yesu Kristo aliweza kuishi kwayo. Yesu Kristo hakuwa na kosa, Yesu Kristo hakuwa na dhambi, lakini Yesu Kristo alihukumiwa kwa sababu ya mimi na wewe ambao tumegeuka, tumegeuza nia zetu kwa ajili ya faida yetu kumwangamiza mwana wa Mungu. Na wewe leo mahali ulipo umekuwa ni mwangamizaji mkubwa wa watumishi wa Mungu. Ninakuomba na ninakusihi siku ya leo, Jumapili njema ya leo ya tarehe 4, ubadilike. Serikali inakutegemea sana, serikali inakutegemea ili uwe mlezi. Niwashukuru waimbaji wa Imani Kwaya, niwashukuru waimbaji wa Tumsifu Kwaya, mmetuletea mahubiri mazuri sana ya kituasa. Mmediriki hata kusema umpende jirani yako, umpende yule ambaye mko naye siku zote, lakini mkaongeza neno la kwenu Umchukie adui yako. Lakini Kristo pale pale ndani ya wimbo anakuagiza na kwamba anakuambia, mimi sikuja kwa ajili ya hilo. Mpende adui yako, mpende kila mtu. Kristo hakutaka umpende, umchukie adui yako. Ndiyo maana neno la Mungu linasema samehe 7 mara 7. Leo nikwambie mtoto wa kanisa, hapa uko mahali sahihi na mahali salama ambapo itakuwa ni kimbilio kwa wewe ambaye unateseka, kwa wewe ambaye unaangamia kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, anakwenda kufungua kurasa mwingine siku ya leo. Nikuombe kanisa la Morogoro Baptist tukawe kielelezo na mfano katika jumuiya kuu ya Wabaptisti Tanzania, ambaye ndiye mlezi na mwamvuli wa makanisa yetu. Nikusihi tena na tena kupitia mahubiri haya, kupitia neno hili, ukabadilike, ukabadilike mtumishi wa Mungu. Kwa kuahirisha, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ni wasaa mwingine tena ambapo Bwana umekuwa nasi tangu tulipoanza ibada hii, na saa hii Bwana umekwenda kutupa neno ambalo Bwana mtume wako Paulo alipokuwa anamwagiza Timotheo kwamba nakuachia. Nami saa hii na wakati huu Bwana, watumishi wako hawa ninawaachia neno lako, nikiamini Bwana utakwenda kutenda kazi, utakwenda kuwaonyesha kile ambacho Bwana umeandaa kwa siku ya leo. Nami ninajikabidhi mikononi mwako, nikiamini Bwana utakwenda kusimama pamoja nami, utakwenda kuniongoza ili nikawe mfano na kielelezo kwa watu wote ambao wananizunguka, kwa jamii yote ambayo inanizunguka, kwa taifa ambalo linanitegemea kwa ajili ya kuwaleta watu kwako Bwana. Mungu wangu, niseme nini zaidi ya kuambia asante Mungu, asante Kristo, asante Mfalme ambaye leo umekwenda kuwa kielelezo kwa kanisa lako, umekwenda kuwa mfano kwa taifa lako la Tanzania na dunia nzima. Nikusihi Bwana, endelea kuwavuvia watu wako na kuwagusa, ili haya maasi yanayokwenda kufanyika kila inapoitwa leo, Bwana, leo ukawe ni mwanzo na mwisho. Ajali mbalimbali zinazojitokeza Bwana, wewe ni mwanzo na mwisho, utakwenda kufunga hizo ajali zote zisitokee.
Mpenzi mtazamaji wa KCL TV, asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii nzuri kabisa. Hapa niko na muumini wa kanisa la Morogoro Baptisti, atatuelezea yeye kwenye ibada hii amejifunza nini na ametoka na kitu gani hasa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Onesmo Ambakisi Mwangiluke. Mimi ni mwenyekiti wa idara ya vijana Jumuiya ya Baptisti Morogoro. Lakini katikati ya ibada hii namshukuru Mungu, nimejifunza mambo mengi. Waimbaji wametufundisha mambo mengi kuhusu upendo, lakini pia katika mahubiri yametufundisha namna ambavyo Paulo alimuonya Timotheo kwa ajili ya kuto kuandamana na mafundisho ya uongo, kwa sababu alijua wakati anaondoka bado walimu wa uongo angeweza kuinuka na kuendelea kwenda kuwafundisha na kuwapotosha watu wa mahali pale Efeso. Hicho ndicho ambacho nimetoka nacho, kwamba ni lazima tusimame katikati ya imani ya Kristo ili tuweze kuepukana na mafundisho ya uongo ambayo yanajiinua.
Asante sana Onesmo. Wewe ni kati ya vijana ambao wamechaguliwa na kanisa kwa ajili ya kwenda kuhudhuria mkutano wa vijana ambao unafanyika Mwanza.
Ndio.
Je, umejiandaaje kwa ajili ya mkutano huo na una kipi hasa ambacho utaenda kukiwakilisha huko wewe kama kijana kutoka Morogoro Baptist?
Amen. Namshukuru Mungu nashukuru pia kanisa kwa kunichagua kuwa miongoni mwa watakaoenda kuwakilisha kanisa huko kwenye mkutano wa Nyamanoro Mwanza. Lakini kama pia mwenyekiti wa idara ya vijana jumuiya ndogo ya Morogoro, ninaenda kama jumuiya, lakini ninaondoka kama mwenyekiti, na ninaondoka kama muumini wa kanisa la Morogoro Baptist. Lakini ninachoenda huko, naenda kuwakilisha jumuiya yangu ndogo ya Morogoro ya Baptist, lakini naenda kuwakilisha kanisa langu la Baptist. Hivyo kwa sababu ni mkutano ambao utakuwa na ibada mbalimbali na michezo mbalimbali, lakini zaidi tunaenda kwa ajili ya uchaguzi wa kitaifa, idara ya vijana.
Hivyo nitaenda kuwakilisha kanisa langu, naenda kuwakilisha jumuiya yangu ili tuhakikishe tunapata viongozi ambao wako thabiti, ambao wanasimamia imani ya Kristo, ambao watatupeleka kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lengo ni kumletea Mungu utukufu.
Asante sana Onesmo kwa maelezo hayo mazuri.
Amen. Amen.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa KCL TV, nadhani umemsikia Onesmo ambaye ni mmoja kati ya vijana wameteuliwa kwenda kushiriki mkutano utakaofanyika huko Mwanza wa vijana. Mimi majina yangu naitwa Veronica Kweka, ninayekuletea kipindi hichi moja kwa moja kutoka hapa maeneo ya kanisani, kanisa la Baptisti kiwanja cha ndege Morogoro mjini. Ungana nami kwa kipindi kingine kama hichi hichi Injili Kiganjani Mwako. Jumapili ijayo tutakuwa kwenye kanisa lingine. Asante sana.
Amen.
Niko na muumini mwingine wa hapa Morogoro Baptisti na yeye atatuelezea tu kwa ufupi ibada ya leo ameionaje. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Tamson Saile, ni muumini wa hapa kanisani Baptist Church. Ibada yetu ya leo imeenda vizuri sana na ilikuwa nzuri, na wote mtakao mnaifuatilia mahubiri yetu yalikuwa mazuri. Pamoja na hilo na ibada iliyoendelea hapa, mimi pia ni kiongozi wa shule ya Paduka Secondary School. Ninawaalika wote wale wenye wazazi, shule yetu inaanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Nafasi zinapatikana. Shule yetu inafanya vizuri sana. Ukiingia hata mtandaoni kuangalia utaiona matokeo yetu. Pia kutokana na malezi tulionayo ndio yanayotupelekea sisi kupata matokeo mazuri. Watoto wanalelewa kiroho pamoja na kimwili. Malezi tuko vizuri, tunalea watoto kwa maadili ya kidini ya Kikristo.
Asante sana na karibu.
Haya, asante sana.
Mpaka wakati mwingine mpenzi mtazamaji, nikutakie Jumapili njema. Kwa heri. Amen.